Hebu twende akhera kidogo. Leo twende akhera kidogo. Tukishatoka akhera tutarudi Bonyokwa. Usinikorofishe wewe. Shauri yako. Maana wewe unaanza kunikorofisha. Jamani, kwanza mimi sio mtaalamu wa majini. Mimi sio mtaalamu wa mashetani. Wataalamu wa mashetani hawa hapa. Wote hao unaowaona mbele hapa. Lakini kiboko zaidi ni shekhe hapa. Shekhe kalianza kuhubiri bado kadogo. Alhamdulillah. Akatembelea nchi mbalimbali mpaka India, mpaka Bombay, sasa hivi inaitwa Mumbai. Fanya ziara kubwa. Alhamdulillah. Na mpaka sasa bado anaendelea kutangaza dini ya Allah. Hawa ninyi kina mama mnaona hawana maana, kwa sababu kuna wengine wanasema hawana maana kwa sababu hela hawana. Namuona anakuja tu.
Mama yake amchukue.
Anakuja tu. Sawa mama. Umeona bwana eh? Lakini hawa ni watu muhimu kwa sababu kwanza hawa hawana muda wa kupoteza. Akipoteza muda yuko kwenye hadithi ya Mtume, yuko kwenye kala taala. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Si huyu hapa kafika huyu. Kwa hiyo kwenu ni watu muhimu. Ngoja nikuulizeni, mmeshawahi kuona kliniki ya majini? Kina mama, mmeshawahi kuona kliniki ya majini? Hakuna. Kliniki ya mashetani? Hamna. Sasa kila mtu ana fani yake. Wale unaona madaktari wote wako kliniki, wote wale majini hawayawezi. Kwa hiyo wale wanatumia vipimo vya wazungu, hawa wanatumia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia katika watu ambao wananyanyasika ni mashehe. Watu ambao wananyanyasika ni mashehe na walimu wa madrasa. Akiwepo mwalimu wa madrasa akisema, ninyi watoto nendeni nyumbani mkaambie wazazi wenu kesho kila mtu aje na 500 500. Basi kelele zitazopigwa kwenye majumba huko ni hatari. Lakini akitokea mwalimu wa tuition akisema hapa mtoto hasomi tuition, anatakiwa alipiwe 500,000 kwa mwezi, wallahi hela italipwa. Alafu mfuko wa shule, mfuko anaoendea mtoto wa madrasa chuoni wa kaki, ndio unahifadhiwa Qur'ani na msahafu, mfuko wa kaki. Lakini huyu anayesoma tuition anakuwa na begi la kubeba mgongoni, huku pembeni kumekaa chupa ya maji ya juice. Si ndio inavyokuwa eh? Kama naongopa mseme, we mzee unaongopa, mniambie hapa mnisute. Qur'ani inahifadhiwa kwenye mfuko wa rambo. Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunafanya hivi? Tumekinahi na akhera, tumeitawala dunia sana. Yaani dunia imetutawala mpaka tumechanganyikiwa. Wallahi Shekhe, kuna mtu anajenga nyumba. Kujenga nyumba sio vibaya, takiwa ujenge nyumba mashallah. Yaani ukiwa na hela Muislamu, ukifanya ubaili we muhuni. Takiwa ujenge nyumba nzuri, unakuwa na gari nzuri, unachukua mke mzuri, yaani mambo yako yanakuwa mazuri bwana. Lakini sasa kuna Waislamu wengine haki ya Mungu wana hela, lakini wanamfanyia ubahili mpaka Mungu wao. Kuna bwana mmoja pale anapokaa Buguruni, ana hizi Costa, hizi vigari vidogo vidogo hivi vidogo vidogo hivi, anavyo 40. Alafu kuna zile basi zinazokwenda Kusini, Ngoro wapi, anazo 20. Muislamu Mpare. Siku moja msikiti wakasema tunajenga msikiti, basi mpelekeeni yule tajiri bahasha ili tujue na yeye atachangia shilingi ngapi. Mashekhe wakamfuata wakubwa, Sheikh, salamu alaikum. Sema wa alaikum salam. Sheikh, tumekuja, unajua tumevunja ule msikiti, kwa hiyo tumekuletea bahasha, mchango wako. Mnajua aliweka shilingi ngapi? Haki ya Mungu na hapa, najua alijatoa, kaweka 1000 kwenye bahasha. Haki ya Mungu, wallahi wa billah, kaweka bahasha 1000. Mpare huyo ana gari zaidi ya 40. Na ndio nataka nikwambie kuna watu wamekinaya akhera. Wallahi wa billah. Siku moja nikaambia wewe labda mimi nitangulia akhera, lakini wewe ukitangulia wewe kufa, wewe hakuziki mtu. Wallahi ni mshenzi, alafu msikitini haingii. Hajawahi kuingia msikitini hata siku moja. Yaani siku akiingia msikitini atakutana na majamvi. Yaani anaingia majamvi yanatoka. Sasa huyo alikuwa na jamaa yake, Mpare mwenzie huyo, nakaa naye mtaa mmoja. Nyie adhabu zinaanza hapa hapa duniani. Wallahi huyo jamaa ana hela. Yaani mwezi wa Ramadhani wenzie wanafungua baa, yeye ndio anafungua. Ramadhani sio anafunga baa, yeye ndio anafungua baa. Siku moja naenda msikitini, adhana inalia. Nikamwambia shekhe, adhana inalia. Unajua maneno aliyosema? Mnajua maneno aliyosema? Akasema nendeni mkaswali nyinyi wenye dhambi. Yaani sisi wenye dhambi tukaswali. Nikamwambia sawa bwana, sisi wenye dhambi tunaenda kuswali. Wallahi na apa na Mwenyezi Mungu atawashuhudieni maneno ya siku ya Kiyama. Haikupita miezi miwili, ana nyumba kama 8. Haikupita miezi miwili, alipatwa na maradhi ya hatari. Siku anakata roho, ndugu zake wamemkimbia na watoto wake wakanifuata, shehe twende. Nikamwambia wapi? Shehe, kuna yule bwana Msuya ameshikwa sasa hivi yuko katika sakaratul maut, anakufa.
Msuya.
Twende. Mimi ndo nimeingia ndani, nimekaa hapa na muangalia anavyokata roho, huwezi kuamini. Huyo hajawahi kuingia msikitini hata siku moja, hajawahi mpaka akhera. Mpare
Msuya anaitwa.
Msuya, wallahi nakwambia kina dada, dunia tunapita hii, ibada ni kitu muhimu. Anakata roho, mimi namwangalia, namuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mjalie mja wako, mtoe roho taratibu. Basi alikuwa akitoka kwenye kitanda, anamchukua Allah, anampeleka, maana yeye ni gorofa, kajenga gorofa. Basi anamchukua anampiga mpaka juu kule, afu anamrudisha kwenye kitanda. Ile siku anamalizia kumtoa roho, alimchukua akampiga juu, akaja chini, akaangia chini ya uvungu, roho inatoka, akaacha kinyesi kama kilo 6. Kaacha kinyesi kilo 6. Natoka naambia ndugu zake, huku tayari njoni. Wamembeba mweke kitanda. Yale macho alivyoyaangalia yale mpaka kufumba masaa 9. Kafa alfajiri mpaka saa 7 usiku, macho hayajafumba. Alikuwa anaangalia roho yake inakwenda wapi. Hatari sana. Kina dada, dunia tunapita hii. Hii dunia si lolote, si chochote. Wewe unayepata bahati ukaja hapa ukamwaga mumeo au ukamwaga mama mjomba, ukaambia nakwenda kwenye muhadhara, akakwambia inshallah Mwenyezi Mungu akufikishe salama. Ukaja ukakaa hapa masaa mawili matatu ukaitikia dua, wewe una kheri kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu muda wote utakwenda kuulizwa. Utakwenda kuulizwa huu muda.
Kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Amina binti Masudi, ulipo unaitwa unaishi Bonyokwa, njoo hapa, nataka kukuuliza maswali. Yaani wewe unakwenda kuulizwa. Allah anakuambia unakumbuka ulibalee lini? Allah anapokuuliza sio kwamba hajui, anataka ajibu, wewe unasema kweli. Anakwambia nilibalee nilikuwa na miaka 9. Ni kweli. Ushaswali, unakumbuka uliswali mara ngapi? Yaani Allah anauliza, alafu swala moja ukiacha inaandikwa katika moto wa Jahannam. Allah anauliza, alafu anakuuliza umenani bila kuolewa mara ngapi? Yaani Mungu anataka ushahidi. Sasa hata kusema hehehe, Allah unajua nilikuwa na hamu sijui ni nini. Ambia ulikuwa na hamu eh? Sawa. Tunaenda taratibu. Si ulikuwa na hamu, sasa subiri. Hiyo hamu yako leo itaishia kwenye moto wa Jahannam. Lakini angalia Allah alivyokuwa fundi, akasema uogopeni moto wa Jahannam lau kwa kutoa sadaka kwa yatende. Yaani unaweza kufanya madhambi wewe mwenyewe ukajikatia tamaa, lakini ikaja ikakunusuru kitu kidogo tu. Wallahi wa billah. Allah akamwambia Bwana Mtume, intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, kwamba yoyote atakayemnusuru Allah na Mola wake atamnusuru. Ndio mnaona sisi tunakuja kuunusuru umma. Hivi nikuulizeni nyinyi, bila kuwa kwenye muhadhara hapa, nyinyi mngekuwa wapi? Wengine mngekuwa kwenye ubuyu, umbea, shoga na ubuyu, una friji na gandisha. Haki ya Mungu tena. Sasa watu wangekuwa wanapeana ubuyu, lakini angalia umekaa hapo, upate dhambi wewe. Usemi maneno ya ovyo, unasikiliza maneno ya Allah yanayopitia katika vinywa adhimu vya hawa mashehe waliokaa hapa. Kuna mtu mwingine anasema tunapoteza muda hapa. Tupoteze muda hapa, tunajua tulichokuja kukifanya, na tunamuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukimaliza hapa kila mtu amlipe kwa kadiri alivyohudhuria katika mkutano huu. Semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Wallahi mnapata tabu. Sheikh Sharif, usiwaone hao wanatoka mbali, hao wanatoka mbali, wengine wanavuka hapa, kuna kule na watoto wao, lakini angalia kila siku toka tumeanza wanakuja, hakuna wanalolitafuta, wanatafuta maisha ya akhera, yaani baada ya duniani, kaburini, akhera. Sasa hakuna kitu kibaya zaidi kama ukikosa akhera, umekula hasara. Bora dunia ukose, ukae kwa shida, ule kwa shida, upate kwa shida, lakini umshukuru Allah. Inawezekana shida yako imekufanya wewe uokoke na moto wa Jahannam. Wallahi wa billah. Kuna watu wana mabalaa. Shekhe, wakati nakuja mimi ile usikuja na gari, nakuja na pikipiki. Kuna dada amekaa kwenye pikipiki kajibinua. Mimi niko nyuma, nikamwambia unaendesha pikipiki wewe sikiliza kwanza. Nenda haraka kwa yule dereva, alafu niachie mimi ya kusema. Akamwai, nikamwambia dereva, nataka nikuombe kwanza, punguza mwendo, si tupite kwanza. Wallahi wa billah. Tena wallahi wa billah, tena wala kwenda mbali. Mara huyo ameingia baa. Kuna baa hapa Tabata, kitambaa cheupe pale juu, kaingia pale. Kuna baa zinakesha pale shehe, acha. Mpaka mkuu wa mkoa alikwenda akafunga vidanguro vingine huku huku, wapi huku huku, wapi huku Kinondoni. Mabalaa yalivyokuwa, yani kina dada. Alafu ukiwaangalia dada wenyewe rafiki yangu wakuja kuja tu, tena wamuogopi Mungu kabisa, wanavyofanya mabalaa haogopi. Kuna mtu anafanya balaa, nyie kina dada nyinyi, nyie kina mama zangu, mashemeji zangu nyie, Yaani kuna mtu anafanya balaa mpaka ibilisi anashangaa. Ibilisi mwenyewe anashangaa, anasema balaa hili mimi ndio kwanza najifundisha kwako, nikawafundisha na wengine, ili ilikuwa mimi sina. Yaani mtu anafanya balaa haogopi kukutana na Mola wake. Kuna mwingine anakuja, wale walikuja hapa kazi yao kuuza dawa. Hii sasa usiuziwe dawa wewe nani? Hivi nataka nikuulizeni nyie. Hapa Bonyokwa kondom madukani hamna. Nyie kina dada nakuulizeni, kondom dukani hamna. Nani aliuliza mbona maduka yanauza kondom? Sisi tunakuuzieni dawa mpone, mfanye ibada ili siku ya kiyama mkose la kusema. Ndio hicho tunakuja kukuzuieni kwenda kwa wahuni kina Mwamposa. Mtu anajifanya mtume, ana gari za milioni 310. Wewe mtume gani? Una gari za milioni 310 wakati kuna maskini. Wewe mtume wewe? Tunakuzuieni. Mungu hajaumba mtume kutoka Mbeya. Yaani Mungu alete mtume kutoka Mbeya, Mnyakyusa, Mwakipisile, Mwakipumputi. Yaani wewe siku ya kiyama ukija kuulizwa ni mtume gani alitoka Mbeya akajenga hoteli, ukiacha kusema Mwamposa unakwenda motoni. Mtume muongo, wewe unakuwa muongo. Mtume, nyewe mnajua maana ya mtume? Mtume ni binadamu anayeteremkiwa na malaika Jibrili, hajawahi kuzini, hajawahi kusema uongo, hajaiba, hajatapeli, hana ovu. Hao ndio wanakuwa mitume wamekamilika. Huo ndio utume unavyokuja. Mungu anajua huyu binadamu wangu huyu ananifaa mimi kuwa mtume, huyu hatofanya maovu, huyu hato nani, huyu hatitii, huyu ndio anamchukua Jibril, anamtuma, anamwambia nenda kwa Bwana Mtume Muhammad, nenda kwa Bwana Mtume Muhammad kawaambie. Afu mtume anakuja anawaambia. Mtume Mwenyezi Mungu anapata taarifa, wanakuuliza kuhusu hedhi. Jibrili anakuja, nenda kawaambie huo ni uchafu. Mwanamke alipokuwa na hedhi basi ajitenge na mume wake. Yaani Jibrili ndio analeta jibu. Sio unakusanya watu Kawe, unawaimbisha kwaya, alafu unawauzia mafuta 2000 mbili. Huna dua, dua ya kuoga janaba hujui, dua ya kufanya, yaani ni mtihani. Yale maji yanayemwaga nyewe mnaenda kule Kawe, yale maji yanayemwaga Mwamposa yale ni maji ya Zamzam, maji ya Zamzam. Na yale mafuta ni haya mafuta ya mzeituni. Sasa angalia shekhe alivyokuchambulia mafuta, akakutajia vinavyohusika na yanakopatikana. Hatari. Nenda kwa Mwamposa leo Jumapili ukaone, mpaka saizi foleni watu wanarudi. Mtume Mtume Mwamposa. Unaona Mwamposa, sijui yule mzee wa upako, yule mama aliyekufa Wakatale, sijui nani, wote nishawaambia mimi ndio kiboko yenu. Kama mnabisha tuweke mada, na hakuna hata mmoja anaweza kukutanika na mimi mpaka kiama kinakuja. Hayupo, atokee. Wao kama mtume waje kukutana na mimi share. Eti mtume anaishi Dar es Salaam.